Namna gani washarika wafanye, familia zifanye ili kuwa na uzalishaji kwanza bora. Kama ni viazi, kama ni maharage uzalishe kwa ubora, kama ni mbao uzalishe kwa ubora, kama ni nguo kwa ubora. Lakini fedha zetu zisiwe ni mtu leo una hela kesho hauna. Flow yako itoke chini kwenda juu. Karibu Stanley.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mchungaji ameniambia nianze, japo mimi sio mtaalamu sana masuala ya kiuchumi. Mimi ni mjasiriamali tu wa kawaida. Lakini masomo haya yanavyosema ni kwamba lazima familia tujiweke vizuri kwenye kuzalisha miradi tulionayo kwa ubora mzuri. Mfano labda twende kwenye kilimo. Ni lazima tulime kisasa kwa maana ya kutumia mbegu bora na mbolea na kulima eneo dogo utakaloweza kulifanya likawa na uzalishaji mkubwa. Unaweza ukalima eka 10 ukavuna gunia 300. Basi unaweza ukawa hivyo ukalima eka 10 ukavuna gunia 300, lakini kuna mtu anaweza akalima eka 3 hizo hizo akavuna gunia 300. Kwa hiyo tunaona kabisa yule aliyelima eka 3 kwa ubora mzuri ana faida kubwa kuliko yule aliyelima eka 10. Hivyo hivyo kwenye ufugaji. Yaani kwenye kilimo unaweza ukalima eneo kubwa kwa hasara, lakini ukalima pia eneo dogo kwa faida.
In the sector of farming, you can cultivate on a large land, but in a loss. But you can have a little land, but in a high profit.
Ushauri wangu mimi sasa, kuliko tudili na maeneo makubwa sana tukawa tunapata hasara, ni heri ulime eneo dogo lenye uzalishaji mzuri ambalo litakuwa na faida kubwa.
So in my advice, rather than cultivating in a high land but in a loss, it's rather you take a little land but in a high accuracy and get a profit.
Hivyo hivyo kwenye ufugaji pia.
And likewise on livestock keeping.
Kuna watu wanafuga kibiashara, lakini kuna watu wamefika mahali wanajisahau. Hawafugi bali wanaishi.
There are people who are keeping animals or herding for a business, but others are just keeping them like a normal lifestyle.
Unakuta mtu Kuna mtu anaishi na ng'ombe, hafugi ng'ombe, anaishi na ng'ombe. Kwa sababu unakuta huyu ng'ombe hana uzao kwa maana ya maziwa mengi. Unakuta ng'ombe labda ana uwezo wa kutoa lita 1 au lita 2. Hapa wewe ufugi, hapa unaishi na ng'ombe.
So a good example is like you meet a person living with a cow, not keeping it, that a cow just produces a liter of milk, which is at low price. That's that point you're not keeping it for a livestock, but you're just living with it.
Na hawa ng'ombe unakuta uko nao labda zaidi ya 20. Kwa hiyo ng'ombe 20 unaweza ukakamua lita 40. Lakini unaweza ukawa na ng'ombe wawili ambao ukiwalisha vizuri wanatoa lita 40.
And so you might be having 20 cows, but they are producing 20 liter at general. But you might also have 2 cows, but each one produces 20 liters. So that is a good example for a person living with cows and the other one keeping for profit.
Kwa hiyo ni vema basi upunguze hao ng'ombe wengi ili ufuge wachache ili waweze kukupa kipato cha kila siku, kwa sababu ya maziwa ni kipato cha kila siku. Lakini huyu ng'ombe anayetoa lita 2, ili upate hela lazima umuuze yule ng'ombe ili wewe sasa upate pesa.
So it is better that you sell the cows that produce less and you buy those who produce much for you to get high profit for your life.
Kwa hiyo nadhani wakati wa kufanya biashara za namna hii kwa mifugo kama ng'ombe, kuku nao ni hivyo hivyo. Kuna kuku hawakui. Unakuta wengi wadogo wadogo, lakini unaweza ukafuga wale kuku ambao kwa muda mfupi anauzika kwa bei kubwa, unapata kipato kizuri.
And same wise to chicken. They grow at less, but there are those which grow at high rate. So it's better you take those who grow at high rates for you to get benefit.
Kwa hiyo mimi nashauri katika kuwekeza kijasiriamali kwa maana ya ufugaji, kilimo na nini, lazima tuwekeze kwenye kitu ambacho kinatupa kipato cha haraka.
So I encourage in investing that you invest on a property or a product that give you an income at a low time, at a short period of time.
Sasa hii inatuleta pale mchungaji uliposema kuna mipango ya muda mfupi, ya kati na muda mrefu.
And this brings us to the point where the pastor said there are long-term Short-term planning, and mid-term planning.
Yaani sasa mfano hawa ng'ombe ambao labda ni wa ukafuga ng'ombe wa nyama, ule ni mpango wa muda mrefu. Kwa sababu ule ng'ombe anaweza akachukua muda mrefu ndio uje umuuze.
And taking cows for meat, that is a long-term planning, because you expect a long time for them to grow and to gain much meat for them to sell.
Hivyo hivyo kwenye hawa wa maziwa, kwa sababu labda ni mpango wa muda mfupi, lazima uchukue ng'ombe anayetoa maziwa mengi ili uwe na kipato kinachokuwa kwa haraka kidogo.
And for short-term planning, you take cows that produce much milk at a low time that you can have a high earning.
Naomba sasa nimpe mwingine na aweze kuchangia kwa uelewa wake, anachofikiri nini anaweza kukifanya kaboresha hili zaidi.
Please let me excuse someone who has another understanding to explain to us.
Asante sana, naomba tumpigie makofi Star. Na naomba tupige makofi sana kwa ajili ya translator wetu, mkalimani wetu. Asante, mtu mmoja tusaidie kusambaza mic pale kwa Even, atakuwa amepata idea.
Evanlight.
Star, tunashukuru sana. Stanley amejikita kwenye kufanya kulingana na uwezo wako.
The pastor,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwenye kuchangia
Tunakusikia.
naomba nianze na kwenye rasilimali. Katika eneo letu tunatakiwa tuangalie tuna rasilimali gani. Cha kwanza rasilimali watu, rasilimali ambazo pia tulizonazo ni barabara, misitu na nyingine. Katika hizo tunaangalia tunaweza tukafanya nini.
she's going to speak about resources. She insists that on the place you want to do for trade or business, you must look on the resources available in the environment. Speaking of manpower resources, forest resources, and others.
Kwa hiyo baada ya kuangalia tuna rasilimali gani, tunaangalia je, tuna fursa gani. Alafu ndo tunaangalia katika ile fursa tunataka tuangalie kuna nini ambacho kina miss kwenye lile eneo. For instance, kama kuna barabara, kuna usafirishaji wa bidhaa ambazo tunaziproduce kama alivyoongelea mwenyekiti, kilimo. Kwenye kilimo tukishalima tunazisafirisha wapi na kwa bei gani na nini, tunaangalia hivyo.
So she says that after discovering the kind of resources available in the surrounding, you look on what things are lacking from that, on what opportunities are available in that resource. If there's something lacking on the place and you are able to produce, it's a good market. So you check on the resources and the opportunity available on the resources.
Asante sana, naomba tumpigie makofi Evanlight. Asante. Evanlight amejikita kwenye tahadhari kuhusu bei na mazingira, sana sana ameongelea kuhusu fursa. Na changamoto kubwa ambayo tuko nayo sisi kama tunavyofahamu ni bei.
And a high challenge that we're having is price.
Tunalima hatujui tutauza shilingi ngapi.
We farm but have no surety on how much we'll sell.
Hatujui tutauza Kenya, tutauza Dar, tutauza Arusha.
We don't know if we'll sell to Kenya or Dar es Salaam or Arusha.
Lakini haya yote yako nje ya uwezo wetu kwa sababu ni mambo ambayo yanahitaji msaada wa serikali.
But those things are out of our power because it needs a government support.
Kwa hiyo kama Wakristo inabidi tufanye tu kazi kwa imani.
So as Christians, we have to do works in faith.
Amen. Sasa tunaweza tukajadili jambo la pili tutakalojadili ni kuhusu madeni.
And the second thing we're going to discuss is about debts.
Na madeni yanawatesa sana kina mama.
And debts or loans are a really challenge to women.
Japo hata wanaume nao wana changamoto hizo.
Even to men have such circumstances.
Lakini wamama wana vikoba na vikundi vya ukopeshaji, wanaweza kujiunganisha kwenye vikundi vitano kwa wakati mmoja.
But women have village community banks, small banks that they can take loans even at 5 groups, which gives them more debts.
Wamama tusaidieni.
Women help us.
Tufanyeje watu wasiteswe na madeni?
What can we do for people not to be hindered or disturbed by loans or debts?
Mwanamke mmoja,
Any woman?
nani? Karibu rafiki yangu. Njoo hapa mbele kabisa. Njoo, njoo. Najua na wanafunzi wanapata changamoto
I know even students have such challenge
kwa sababu wazazi wanagombana hata ada hawataki kutoa. Toka mbele kabisa.
because parents are in conflict even fee don't need to pay.
Basi yani mimi nitatoa yani moja ya mbinu ambayo inaweza kutusaidia kushinda hii matatizo ya madeni. Amina.
She says, speaking of issue of debts and loans, she's one of the person who are experiencing, so she's going to provide a way on how to escape it or manage it.
Madeni yanakuja kwa sababu gani? Madeni yanakuja kwa sababu tunaishi nje ya bajeti au tunaishi nje ya kipato. Yaani mtu mpaka unafika level ya kuwa na madeni ni kwamba umetumia to the excess ya kile ambacho unakipata.
And she says that what is the source or origin of loans? She says that the main source of debts is that a person is living on beyond his or her budget, beyond his or her income. So it stimulates on having debts.
Kwa hiyo sasa pale unapokuta mtu anaishi nje ya kipato ndipo mwanzo anapoanza kukopa. Unakuta tuseme mtu kwa mwezi unaingiza 300,000, lakini matumizi yako ni 500,000. Lazima tu utakuwa ni mtu wa nini? Wa madeni. Kwa hiyo unapaswa unapoandaa bajeti yako, hakikisha kwamba hii bajeti niliyoiandaa ipo ndani ya kipato ninachokipata, na hata nikitumia matumizi yangu hayatotoka nje ya kipato ninachokipata.
So she elaborates that you may meet a circumstance that a person's income ranges on 300,000, but the budget and the expenses he or she uses is 500,000. So that big gap leads, makes and forces that person to go and have a loan or debt.
Kwa hiyo basi, cha kwanza nilichokisema, hakikisha kwamba bajeti yako au matumizi yako yanakuwa ndani au chini ya kipato unachokipata. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kwa kina mama. Yaani mama wengi wamekuwa ni wakiteswa na madeni kwa sababu gani? Wamama tunapenda kutumia madeni kwenye kuspendi. Badala yani unakuta tuseme mtu anakopa tuseme hata hiyo milioni 1. Katika hiyo milioni 1 hatumii hiyo milioni 1 kuzalisha, hapana. Unakuta anatumia milioni 1 kuhakikisha anashona hivyo vitenge apendeze, anavaa apendeze. Ni jambo ambalo sasa unakuta la kuacha na madeni maana.
And she also speaks the second trouble is that most rely on women, that they take loans and take debts, and instead of using them in production, they consume it as expenses, going buying clothes and other things. So it stimulates debts and loans.
Kwa hiyo basi sasa yani ni kama piece of advice kwamba ni badala ya kuchukua pesa na kuspendi kwenye kuvaa, hebu hakikisha ile pesa unaizalisha ikuletee faida ambayo ndio utakaoivalia. Amina.
So she suggests that on taking loan, use it for production, that it produces an interest or a profit that you can use that profit for buying things that you need to buy, rather than using the loan that you have taken it.
Amina, huo ndio mchango wangu.
Asante sana kwa
And she said that is her contribution.
Nisaidie kuweka sawa hapo. Amesema hii kitu mimi nachangia kwa sababu hata mimi unajua si ndio hivyo tena. Sasa haina maana kwamba ana uzoefu wa vikoba au na yeye anayo madeni. Ila ni vitu ambavyo ameviona katikati ya jamii anayoishi. Saidie kuweka sawa, wasije wakasema udogo na maana ashaanza kukopa mapema hii.
The pastor is encouraging that what she speaks is reality, but it doesn't mean that she is affected by issue of loans because she's still a child. So she's not engaged in such affairs and such.
Asante sana. Mwingine, wamama wamesikia lakini hebu wanaume pigeni makofi, mama wamepewa vya kwao.
So men are supposed, the pastor encourages men to applaud because women are being given their issue. They're given their dosage.
Na atukuzwe Mungu ameongea mtoto, maana angeongea mimi au mwanaume hapo. Ameongea mtoto tena mwanamke mwenzenu.
And the pastor glorifies God because a child has spoken on behalf of the parents, so the parents will understand it more clearly.
Asante sana. Rafiki yetu John, Karibu. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana, amekuja na amependeza sana jamani. Bwana anamuinua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Napenda kuchangia hii mada ya kukopa.
I'd like to contribute on this issue of loaning.
Kukopa kumekuwa na changamoto kubwa sana katika familia zetu,
Loaning has been a great challenge in our families,
hasa hasa wake zetu.
especially to our wives.
Japo kwamba mara nyingi hata wanaume wanachangia wanawake kwenda kukopa,
Despite also men contribute on women to go and take loans,
kwa sababu kama utamnyima mwanamke wako utamnyima mkeo mahitaji muhimu, basi atachepuka kwenda kukopa.
because if you do not provide your wife necessities, she will just go and have a loan.
Na familia nyingi ndoa zimevunjika kwa ajili ya vikoba na kukopa.
And many families' marriage have been broken, divorce have happened because of loaning and vikoba.
Na kwa sababu uchumi unaanzia ndani ya familia,
And because the economy starts within the family,
naomba sana wake kwa waume kwanza wawe waaminifu ndani ya ndoa zao.
I insist husbands and wives to be faithful in their marriages.
Kusiwe na pesa ya mwanaume wala fedha ya mwanamke.
There should be no man's money nor woman's money.
Kila kitu kiwe cha wote kwa pamoja.
Everything to be of all.
Hii itasaidia
This will help
mke asiende kukopa wala kuingia kwenye vikoba.
a wife. This will help a wife not to go and take some loan.
Mume asimamie majukumu yake
A man should stand on his responsibilities,
na mke asimamie majukumu yake.
and so to the wife.
Nitarudi nyuma kwenye mahubiri ya leo ya mchungaji
I will go back on the preachers of the pastor today,
ya kwamba kuna fedha aina mbili.
that there are two kinds of money.
Kuna familia nyingine mume akishafariki na hiyo fedha inaisha, utajiri wote unakwisha.
There's a family that when a husband dies and the wealth also dies.
Na kuna utajiri ambao hata mume afe, huo utajiri utaendelea vizazi na vizazi.
And there is a wealth that even the husband dies, the wealth will still go on generation to generation.
Sasa je, ni utajiri upi ambao unadumu na ambao haudumu?
And now, which wealth stands and which one does not stand?
Utajiri ambao unamtegemea Mungu, fedha ya halali ambao umeipata kwa jasho, itadumu milele na milele.
The wealth that you have depended on God, the wealth that you have earned it legally will stand forever.
Fedha ya dhulma, fedha ambao umeipata kwa njia ya ushirikina, hakika haitadumu.
Illegal and witchcraft money or wealth will never stand, but will just die.
Mali na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Wealth and everything that covers the earth is the property of the Lord.
Asanteni na shukuru.
Thank you.
Asante sana Johnny. Johnny ameshusha upako hapa. Sawa, tunamshukuru Mungu. Naomba tuwapigie makofi.
Let's clap the hands for them.
Kuna mwenye hoja namna ya kudili na hizo changamoto za madeni? Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Labda nichangie kwa kifupi sana kwamba ishu ya madeni inakuwa ni changamoto.
Let me contribute on loan.
Deni linatokana kwamba umeenda sehemu ukachukua kiasi fulani cha pesa, alafu baadaye sasa inakuwa shida kweli. Yaani umeenda kuchukua hela kwa mfano mimi nimeenda kwa Mama Jackie kuchukua hela, hilo ndio deni, kwa natakiwa nimrudishie. Na hii inakuwa ni changamoto kwa sababu gani? Nianze labda kwenye biashara ambayo na uzoefu kidogo.
So he explains that going and taking money from somebody, that is loan.
Kwa mfano nimeenda benki kuchukua milioni 10 kwa ajili ya biashara, na rejesho kwa kila mwezi ni milioni 1. Kitakachotokea ni kwamba ule uzalishaji wako unakuwa chini, unashindwa kurejesha ile milioni 1. Na hii inatokea kwa sababu gani? Kwa unapoenda kuchukua ile milioni 1, Unaanza sasa ile ile milioni 1 unaanza kuitumia kurekebisha sijui chumba, kutengeneza mashelfu, unaenda kuipunguza. Kwa lazima ile ile itakushinda kurejesha.
So he takes an example like you're going to the bank and taking a loan like 10 millions, and the return assigned by the bank is that per month you must return 1 million. But your consumers, your expenses are really high. So that 1 million which you must return, you meet yourself using it on fixing your house, fixing toilets, or paying fees.
Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba unapochukua hela isianze kutengeneza yale mazingira ya uwekezaji, iende moja kwa moja kama mtaji. Kwa kufanya hivyo itakuwezesha sasa kupata ile hela ya rejesho. Bwana Yesu asifiwe.
So he advises that when you go and have loan from the bank,
Kwa hiyo mwisho nimalizie kwa kusema ishi kwenye budget kama alivyosema mwanafunzi, kopa kwa malengo, kopa kwa busara. Usiende kukopa tu kwa sababu umeona fulani labda ana gari zuri na unaenda unakopa uwe na gari kama la kwake. Mwisho wa siku rejesho litakushinda. Kutakuwa na madeni ambayo hayalipiki. Mwisho wake utakusababishia magonjwa, stress, na mwisho wa siku nasababisha changamoto katika afya. Bwana Yesu asifiwe.
so he insists on the previous point that you must live in budget, that you will go and take a loan, but for using for production and not for consuming.
Asante sana. Naomba makofi kwa mwandishio. Asante. Thomas atamalizia Isaya. Karibu Thomas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Tumewapoint sana wamama kwenye mkopo, lakini pia turudi upande wetu wa wanaume, sio wamama tu.
Mr. Thomas says that we have pointed on women, specifically on loans, but the problem also exists from men.
Sisi wanaume pia kuna wenye tabia hiyo, sio wote.
As men, there are some of us who have such manner, but not all.
Kuna mtu mtaji wake ni wa 20,000.
There is a man whose capital is 20,000.
Kwa sababu amemwona Tomasi amevaa koti la 100,000, naye anaenda kupambana akope anunue koti la 100,000.
Because he has seen Thomas having a coat worth of 100,000, he also goes to take loans so that he can have such coat
Najikuta ameingia kwenye madeni.
and meeting himself in loans.
Akiingia kwenye madeni sasa changamoto sasa kwa nyumbani.
In situation of loans, the challenge comes at home.
Unakuta wamama wengi sio kwamba wanapenda kwenda kukopa, lakini wamama wengi wanabeba mizigo ya watoto nyumbani kuliko wanaume.
It is not that many women like to go and have loans, but they just take the burden for their children.
Ushauri wangu nisichukue muda,
My advice, let me use low time.
tuache kuiga maisha ya watu.
Let's not copy other lives.
Maisha ulionayo kubaliana nayo.
The lives that you have, accept on them.
Mwisho Mungu atakuinua, utafika ulipokuwa unataka.
And the end, God will exalt you and reach where you need to reach.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo,
So my brethren Christians,
hata ukiona mtoto wako anaiga maisha ambayo hajafikia,
even when you see your child imitating the life that he isn't of that level,
mkanye kwa nguvu kubwa sana.
warn him highly.
Asante.
Thank you.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Sijui kama washirika mnaelewa kinachoendelea hapa ndani.
I don't know if brethren understand what is going on here inside.
Mnaelewa, wanaoelewa kinachoendelea?
How many of you understand what's going on?
Hii lecture inayotolewa hapa watu wanalipia mahela kufundishwa.
The lecture that is being provided here, some people are paying to get that knowledge.